Tuko na moja kati ya waigizaji wakongwe wa filamu nchini Tanzania, na huyu si mwingine ni Mzee Chilo. Mzee Chilo, kwanza pole kwa msiba.
Asante sana.
Shikamoo.
Marahaba.
Hebu tuambie Mzee Chilo, wewe ni moja kati ya wana tasnia hii kwa muda mrefu sana na umekuwa na Grace katika filamu mbalimbali. Unaweza kumzungumzia ni mtu wa aina gani?
Ni mtu ambaye alikuwa anaipenda sanaa na anaifanyia homework. Alikuwa anafanya vizuri sana sana, na alikuwa anaipenda na ana nidhamu kabisa ya uigizaji. Ndio.
Ni kitu gani special sana alikuwa nacho Grace kwenye tasnia?
Grace alikuwa ni mtu mwepesi kubeba hisia. Grace unaweza kuzungumza naye sasa hivi ikawa kama kuna sini ya kulia, kweli kitatoka kilio, wewe unamwangalia utachanganyikiwa. Sasa huyu tulikuwa tunazungumza naye sasa hivi, mbona amebadilika? Alikuwa anaweza hivyo. Na ukishampa maneno kwamba aseme hivi na hivi na hivi, anasema vizuri sana. Anayabeba kama inavyotakiwa aseme. Yes.
Utamisi kitu gani kuto kumuona tena Grace?
Nitamisi ule uchangamfu wake na jinsi anavyojali kazi na nidhamu alikuwa nayo. Kwa sababu ukimchukua Grace kwa naye kazi, una hakika kwamba kazi yako itafanikiwa vizuri na itakwenda vizuri. Yes.
Neno la mwisho la faraja kwenu kama wanatasnia, lakini pia kwa familia ya Bi Grace.
Familia ya kina Grace wasisikitike sana. Ni hiyo ni mipango ya Mungu. Mungu ndo anatupangia sisi tutakaa muda gani duniani na tutaondoka vipi. Kwa hiyo wao wasisikitike, washukuru kwamba wameweza kupata fursa ya kukaa naye muda miaka yote hiyo ambayo wamekaa naye. La pili ni kwamba wamuombee Mungu, kwa sababu binadamu tunakuwa na mitihani mingi. Wamuombee kwa Mungu, Mungu ampokee vizuri na amsamehe yale mabaya yote ambayo ameyafanya.
Asante na poleni wanatasnia.
Asante sana, nashukuru.
Nashukuru.